Kwa serikali tunaomba msaada, watusaidie kama vyama za Bungoma County, wakaweze kutusaidia na pesa ya kuinua biashara yetu ikaweze kusonga mbele, ndiposa hizi vyama ziweze kunawiri. Hali tulianza na shilingi 300, lakini kufikia sasa tuko kwa shilingi 5,000 kila members. Mahali tumetoka ni chini, lakini mahali tumefika tunaelekea kusonga juu. Members wangu wako 22, tunaendelea nao vizuri. Kila mmoja anapata faida ndani ya As We Can. As We Can tuliita kwa sababu tulianza kikundi chache, lakini tunasonga tukiongeza. Ndio maana tulijitoa tukisema sisi tunaweza. As We Can ni kikundi kinaendelea vizuri, tuko sawasawa, na mahali tunaenda ninaona ni mahali pazuri. Members wote ninahitaji pia wafaidike ndani ya chama cha As We Can. Hapa tusaidiane kwa hizi vyama. Kama mimi mwenyewe ni mwana salon, huwa natengeneza watu nywele. Tuko na members tofauti tofauti, tuko na wakushona, tuko na wakuuza nyanya, tuko na wakuuza mboga. Wote tulijiunga pamoja tukasema jina moja, tunaweza. Ndio maana sisi ni wamama wa As We Can wenye tuko sokoni, soko kubwa hapa Bungoma.
Sisi kama wakaaji na wafanyabiashara wa hapa Bungoma tunataka kuambia president wetu ya kwamba hiyo title yenye mnatumia ati kuenua ya wamama, hiyo ni kosa kubwa sana. Tafadhali wamama, hata wakati ukienda kwa returning mahali ambapo wanapiga kura, ni wanaume ndio wanasimama huko. Shida yoyote ikipatikana huko ni wanaume ndio wanapambana. Sasa saa hii mmefanya ndoa za watu wengi sana hapa Bungoma zimevunjika kwa sababu ya kupigania neno ile mlileta ati pesa ya wamama. Kama ni ya wamama, chukua akaunti yao muwapatie pesa huko, lakini pesa yenye mnaingiza hapa muingize kwa hata Wanakenya wote, mseme ya wafanyabiashara, msiweke chini ati ya wazee ama ya wamama. Kama ni ya wamama, president, hata usilete. Kwangu mimi nasema pesa ya biashara iitwe china ya watu wote, lakini hiyo title ya kusema wamama, hiyo ni kutaka kutenganisha na kubomoa manyumba za watu. Sasa hii ona pesa hiyo waliita ya wamama, hala wamama wanataka kupika sisi kwa sababu pesa yenyewe hata ile imekuja Bungoma hii hawachakawa, na watu wamama wanakuja kuuliza sisi wazee ati sisi ndio tumekula pesa. Sisi tumekula pesa na wamesema wameenda kuleta pesa Nairobi, hatuko nayo hapa.
Sawa.
Kwa majina naitwa Elizabeth Nabakwe, ambapo mimi nafanya biashara ya kuuza manguo. Nilijiunga na chama cha As We Can miaka 3 zilizopita. Nimekuwa ya msaada sana kwa maisha yetu kama wanachama kupitia chair lady wetu ambaye ni Mwanaidi. Ametusaidia sana. Tumekuwa na table banking ambayo inatusaidia. Tunakopa sisi wenyewe kwa wenyewe, tukirudisha na faida kidogo, ambapo tumejiendeleza vizuri, na tunaomba serikali iweze kutuinua zaidi kupitia mbunge wetu Mr. Makali ambaye ako hapa Bungoma, aweze kusikia sauti yetu, aweze kutuinua zaidi ili wamama hawa waweze kuwa na biashara ambayo iko stable, na tutashukuru kwa sababu Mungu ametuwezesha na sisi wenyewe tumeweza. Kama wafanyabiashara hapa soko ambao Bungoma Municipal, tunaomba kwamba waweze kuharakisha soko yetu iweze kuisha, kwa sababu tunafanyia kazi kwa mahali ambapo ni pabovu. Tuliingizwa kwa vibanda ndogo ndogo ambapo haifai, ni pachafu, alafu vibanda zenyewe ni ndogo ndogo. Soko ambayo tuko nayo haitoshei. Hata ukienda kwa saluni, wenzangu ambao wako na saluni, hamwezi kaa hapo watu wawili, mnakaa tu mtu mmoja, na saluni umepata customer wawili watatu, inakuwa ngumu. Basi inabidi huyu customer mwingine aende kwa saluni nyingine. Sasa tunaomba serikali yetu kupitia Bungoma County waweze kuharakisha soko yetu iweze kuisha, ili tukaweze kupata vibanda hapo na tutaweza kujiendeleza vizuri.
Jinsi tukiwa ndani ya soko kulikuwa na hiyo security, lakini jinsi tuko nje security haiko sawa. Sasa tunaomba serikali mkiweze kutumalizia hii soko yetu, ndio at least tukiweka vitu zetu ziwe salama. Alafu kuna wale kwao As We Can, kuna wale wamama single mothers.
Tunahitaji serikali kwa hii pesa yetu haituwezeshi, lakini mkituwezesha kwa hiyo yenu, mtusaidie, mtuboost biashara, kwa sababu tuko na wanafunzi na wanahitaji school fees. Mkitufanyia hivyo tutawashukuru. Tunashukuru pia mbunge wetu John Makali. Tunajua mahali penye uko utasikia sauti ya As We Can. Wacha tuseme kwa jumla chama ya wanasoko wote tunahitaji ukiweze kutuharakishia ili tukiweze kuinua biashara yetu. Kama wanachama wa hii soko hii ya Bungoma hii county, tujiunge pamoja ili tukiweze kujiinua kibiashara. Juu hii tu biashara ndio itatupeleka mahali.
Mimi nashukuru sana ile muungano ambao tumeungana kutoka kile kikundi ya Merco kwa hii soko kubwa hii, kwa sababu hata juzi wafanyabiashara wakakuja kwa ofisi yangu wakalalamika, chairman, sisi tuko tunafanya biashara lakini hali ya ushuru imeenda juu sana. Wanalia hali ya fedha, uchumi ni mbaya, na mafuta, gharama ya mafuta hii ambayo wanapepewa kwa pikipiki wakienda mpaka kwa maboma zao. Kweli hiyo uchumi, mafuta imepanda, na ile kitoka ambayo wanapata kwa biashara yao, wakipata lazima wanunue unga, maziwa, na akimaliza hiyo bajeti yake, saa zile za kwenda nyumbani, kweli unapata mfanyabiashara anahangaika kwa sababu ya nauli imepanda sana. Sasa tunaomba kweli waheshimiwa wetu ambao ni MP wetu ambao wanakalia bunge, alafu na rais wetu Ruto, tunakuomba kama wewe ni rais kweli, ukaeko na bunge yako chini, uteremsheko mafuta ili gharama ya Kenya irudi chini. Katika hii soko haiko vibaya sana. Tunaheshimu kontrakta wetu na tumempa nafasi kwa kazi ambayo anaendelesha. Hata ukienda ukipita hapa, kazi ambayo inaendelea kwa ujenzi wa hiyo ghorofa iko inaendelea kwa njia sawasawa, kwa sababu ukiangalia hii soko iko inajengwa kwa sababu hakuna siku yenye watu wamekosa hapo ndani. Kila siku watu wanakuwa hapo kwa sababu ya ujenzi ya soko. Na tunaomba rais wetu kwa maendeleo ambayo umetuletea kwa hii soko na MP wetu Makali na gavana wetu, tunaomba tu wakatukimbizia haraka, kwa sababu tuna wafanyabiashara wetu wako kando kando na wanaumia na jua, mvua. Hata ukipata mvua ikinyesha inateremsha mboga zao, wengine hawana mahali pa kutandika, wanatandika chini. Na hata mvua ikinyesha mingi sana, mtu akienda kujikinga atakuta maji, unakuta maji imeteremsha biashara yake, anahangaikia hapo hivyo. Sasa tunaomba excellent rais wetu ukaharakishe ule contractor wetu akakupatia ile muda ambayo tumeelewana, kwa sababu contractor anakuambia kufikia mwezi wa 8 hii soko itakuwa imemalizika. Security hapa, security tumejaribu kukaako na watu wetu wa vikundi au wa viongozi wetu wa vikundi, tunajielezea sisi wenyewe. Tukienda kwa maofisi ya security wanatuambia security ni waelemevu, na tunajaribu tu sisi wenyewe kujitafutia security wetu ambao tunapiga tu kwa mfuko tukiwalipa kwa siku na wanatulindia mali yetu. Choo kweli tuko tunahangaika. Choo ambapo iko kwa hii soko ni ya contractor ambaye anatuchengea hii soko. Sasa wanabiashara wote wanahangaika, wanateremka kule chini, na sisi katika hii soko yetu tulikuwa tumezoea kulipa shilingi 10 ama 20 tunamaliza siku. Lakini saa hii kule choo za stage huko ukienda lazima ulipe kwa kila ambaye safari ambayo umeenda. Sasa tuko na shida sana ya choo na maji. Maji saa hii hatuna, watu wanajitafutia tu kwa malandi za watu, wakienda kwa makorto huko nyuma kutafuta maji ama choo. Tuko na hiyo shida sana ya choo na maji katika hii soko.